Mi ni msee nimework kwa bookshop, na kwa bookshop there is something so weird ya kwamba job zote zinakamata specific time. Time maform one wanaingia ndo unapata unauza mabible, unauza, una make sales za the whole year, ama upate maform 4 ndio anarudi chuo, time wasee wanarudi chuo. So I was looking at a mask vendor in CBD. Mask vendor time yake wenye yako na clients ni time ya maandamano. In this very time and age yenye tuko ya Gen Z, a mask vendor will make money during maandamano cause hakuna COVID anymore. So there was a mask vendor mwenye alikuwa in town. Hiyo mask vendor alikuwa anauza tu mask kwa wasee, akiwaambia yeye, "Manze, tear gas imekuumiza, shika mask, shika mask, shika mask, 10 bob," obviously juu hiyo ndo bei yake. So he met himself with very rogue policemen wawili, and the identities are all over the internet for you to know how clearly Gen Z wants to vie for good governance in the country. So walienda wakamshoot on the headshot, ile unaambia msee, "Toka hapo, toka hapo, toka hapo," msee atoki, amechill. Yeah, mi ni mwanabiashara nakuanga hapa kila day, mbona wanadai nitoke leo? Sasa akaona, ah, huyu msee ni kama anisikii, akampiga ridhe. So these people were arraigned in court. They were arraigned in court na huyo lawyer wao anaulizwa, manzee amevisitiwa mbaya, anasema, "Ah, sidai hizo form, sidai hizo form." So imekuwa big deal because Kenyans are like, manze, after Ojwang, you still come around and do that thing on camera in front of the media for the whole world to see that you are so rogue and you cannot even protect the constitution. Mnaitwa maafisa wa usalama, lakini nyinyi ndio mnaua hao watu wenu. So it has been a big deal in the country because people are like, manze, this is brutal force being used by the policemen, and this brutality has been exposed in the goonism yenye ina apply in the country. So I want to talk about goonism politics. I kept on thinking about this goonism politics time ya our late Ong'ondo Were. When he left, there were so many cases of this guy used to come in, do this, did this, did that. And the exposure of goonism imekuwa exposed ya kwamba young Kenyans wanajiita youth for youth, wanajiexpose into a few coins zile kama za Judas, wanaenda into CBD ili kupiga watu wenye wana protest. Protesting being legal in the constitution, you are going to fight a legal right yenye msee amepatiwa na their constitution. So Kenyans wameshika gunzi au magoons, wengine wametii, wengine wamewekelewa mama, nakwambia yani it's such a difficult time to be a young person in this country kwa sababu number one, you don't get jobs. If you are a mask vendor, unaenda kusaka mboka, hauwezi, and the only option yenye unapatiwa by your government is to become a goon to beat your protesters. Fellow protesters, fellow Kenyans, I mean, is this the start of something or is it the end of something even bigger?